Esma Platnumz ni dada yake msanii nguli nchini Tanzania Diamond Platnumz, ambaye ameonyesha furaha yake baada ya kuchukua vipimo vya janga la ukimwi, si ndio, HIV, na majibu kutoka kuwa yu mzima wa afya. Katika sehemu ya taarifa ambayo Esma ameposti majibu hayo na kuonyesha kuwa ni mtu mwenye furaha zaidi, akasujudu na kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu huku akiahidi kuwa sasa anaokoka kabisa na hataingia katika mahusiano ambayo yatahatarisha hali yake ya kiafya kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuripoti kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Esma Platnumz anaandika, anasema asante Mungu, sasa ndugu zangu nimeokoka rasmi. Esma amesema ni mmoja kati ya wamama wa kisasa wenye tija na ufanisi mkubwa sana maishani, lakini nyota ya ndoa imemkataa kabisa, au tuseme imekawia kumwangamiza katika mazingira ya wazi zaidi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Esma yeye mwenyewe amewahi kuviweka wazi zaidi kupitia kwenye posti ambayo aliichapisha kwenye Instagram account yake, anasema dada mrembo ila hana mume wala bwana kijeuri, akitaki stress, kisa kinatafuta pesa kenyewe, eti utasikia wanasema, then akaweka emoji. By the way, ni bora mtu anayesema tabia yake na kuweka ukweli mbele. Ukweli ni kwamba Esma Platnumz ni mdada mzuri sana, lakini kwa nini hana mume? Tujiulize, kwa nini akiolewa hadumu au akiwa kwenye mahusiano huvunjika mapema zaidi? Yeye mwenyewe amejitambua zaidi kwa sababu anajitaja kwamba yeye ni moja kati ya madada jeuri zaidi kama ambavyo mara kadhaa amekuwa akiripoti. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba Esma ambaye ni muuza vitambaa, madera na mitandao ya wanawake bado yuko single zaidi ya miaka miwili tangu alipoachana na mfanyabiashara Msizwa. Kama kuna mtu alikuja naye hapa katikati, basi inawezekana ilikuwa sio rasmi kama ambavyo aliwahi kumtambulisha Msizwa. Msizwa alimuoa Esma kama mke wake wa tatu katika sherehe ya harusi iliyotangazwa sana mwezi Julai mwaka 2020 katikati ya janga la corona, lakini waliachana miezi mitatu baada ya harusi yao kuweza kukamilika. Mapenzi mwezi wa Novemba 2020, Esma ambaye ni mama wa watoto wawili aliozaa na wanaume tofauti tofauti alisema kwamba aliachana na ndoa hiyo kwa sababu mwanaume wake alikuwa na jicho la nje, yani maana yake alikuwa ni mtu ambaye ni kama anampelekesha na anashindwa kuweza kuishi kwenye mazingira ambayo alikuwa nayo. Hadi muungano wake na Msizwa, by the way, Esma alikuwa bado katika uhusiano usio na mwelekeo thabiti na baba wa mtoto wake Petit Man wa Kuache, ambaye hivi karibuni ametangaza kuoa kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kama ambavyo ripoti na mambo mengine yamekuwa yakizungumza za hiyo. Kwa hiyo walikuwa hawapimi, kumbe kuna vitu vyepesi, lakini kwa wengine ni vigumu zaidi kama ambavyo inazungumziwa zaidi. Maana yake Esma alikuwa ana date tu na alikuwa hataki kupima virusi vya ukimwi ili aweze kuwa salama na kuwa safi kama ambavyo mwenyewe ameweza kulizungumza hilo kupitia kwenye Instagram. Una maoni gani kuhusiana na Esma Platnumz kuokoka baada ya kupima virusi vya ukimwi na kugundulika kuwa hana maambukizi? Maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.